Langu ni Paul John Walalaze, ni meneja elimu kwa mlipa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Katika ziara ya kamishna mkuu leo tuko mkoa wa Lindi tukiendelea na ziara ya kutembelea mikoa. Kamishna mkuu amejiwekea ni katika ratiba yake kuhakikisha kwamba anakutana na wadau mbalimbali ambao niite ni walipa kodi au wafanyabiashara mbalimbali hapo katika mikoa. Leo ni zamu ya mkoa wa Lindi. Mkoa wa Lindi leo tumefanikiwa kukutana na wadau wetu walipa kodi ambao wako hapa mkoa wa Lindi. Tumeona wamewasilisha changamoto zao, lakini zaidi sana maoni yao, na kamishna mkuu ameahidi kuyafanyia kazi. Tuseme tu tufanye rejea mwaka huu wa fedha 2024 2025. Tumepangiwa kukusanya lengo la shilingi za Kitanzania trilioni 30.4. Sasa zile pesa zitatoka wapi? Mojawapo mkakati ambao tunaotumia ni huu wa kukaa na wadau pamoja, ambao tukiamini kwamba kukaa nao pamoja tutarahisisha hata ile migogoro mbalimbali ambayo ilikuwa inatokea miaka ya nyuma isitokee. Tumeona mawazo ambayo wameyatoa. Mawazo ni mazuri ambayo yatatusaidia sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhakikisha kwamba tunaenda kuwa na ufanisi mkubwa wa ukusanyaji wa mapato ya serikali. Mapato hayo tunayoongelea ni haya mapato ambayo tunayokusanya sisi Mamlaka ya Mapato, ambayo ndio yanakuja kuleta manufaa makubwa ndani ya taifa letu. Tumeona kuna miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo inajengwa, haya maendeleo tunayohitaji. Kuna maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kijamii na maendeleo ya rasilimali watu. Yote haya yatapatikanaje bila kodi? Tumeenda kuwaelimisha. Na hapa tumewapa ahadi wananchi hawa Wanalindi kwamba tutaendelea kukaa nao kwa ukaribu kuhakikisha kwamba tunawaelimisha katika mabadiliko mbalimbali ya sheria za kodi ambazo zinazotokea, mabadiliko mbalimbali ya mifumo ya ukusanyaji. Kila kitu hakitatokea, hakitapelekwa kwa walipa kodi kama surprise. Tutaenda kuwafundisha kuhakikisha kwamba wanaenda kuelewa mfumo mzima wa ukusanyaji kodi. Zaidi sana tulienda kuwafundisha jinsi gani ya kujisajili ndani ya Mamlaka ya Mapato ya kuwa na namba utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN. Cha pili, mawasilisho ya ritani au makadirio ya kodi. Cha tatu, malipo ya kodi, kuhakikisha kwamba wanalipa kodi kwa wakati. Ya nne, utunzaji wa kumbukumbu, kuhakikisha kwamba wanatunza kumbukumbu zao za biashara. Na tano ni matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki za EFD, ya kwamba kila wanakienda kufanya manunuzi wahakikishe kwamba wanadai risiti, na kwa wale ambao ni wauzaji wahakikishe kwamba wanatoa risiti sahihi kulingana na mauzo wanayofanya. Tukifanya hivi kwa njia moja au nyingine, watu watasababisha uchumi wa nchi utapanda, mapato ya serikali yatapanda. Sababu katika masuala ya kodi yako hivi, hakuna mtu yote ambaye anaweza kukwepa kodi, kulipa kodi. Sababu kodi unalipa katika njia mbalimbali. Mojawapo ni hii consumption au matumizi. Ukifanya matumizi yote ndani ya ile matumizi yako kuna kodi ya serikali. Ndio maana tunasema kwamba hakikisha ukifanya manunuzi yote, ukifanya matumizi yote, hakikisha kwamba unadai risiti, ndani ya risiti hiyo kuna kodi ya serikali. Sisi Mamlaka ya Mapato tunasema kwa pamoja tunajenga taifa letu. Asanteni sana.
Umethirika. Haya, kwa kumalizia kiongozi, tumesikia pale kuna changamoto kwa wale ambao wanataka kutumia kwa mfumo wa online. Kwa kiasi gani mmekuwa mkitoa hii elimu ya wafanyabiashara au ya walipa kodi kutumia mtandaoni ili kukamilisha mahitaji yao ya kikodi?
Tumekuwa tukiwafundisha walipa kodi. Mfumo huu wa e-filing una zaidi ya miaka miwili, watu Watanzania walipa kodi wanautumia, ambao tukiamini kwamba kwa wale ambao ndo wanachipukia katika biashara, na wenyewe tutahakikisha kwamba kila mmoja anaenda kufanya biashara, anaenda kufundishwa kuhusu matumizi ya hii mifumo. Sio tu mfumo huu wa e-filing kuhusu kuwasilisha returns, lakini hata sasa hivi ulipaji wa kodi. Zamani tulikuwa tunazoea kwamba mtu unaenda kupanga foleni benki, unakuwa na makaratasi unaenda kulipa, lakini sasa hivi hata malipo ya kodi haya unaweza kulipa kodi yako kwa kutumia hata simu yako ya mkononi. Kwa hiyo huo ni nini? Ni mfumo. Kwa watu walipa kodi wa Tanzania wajiandae tu kwamba sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania tutahakikisha tutaenda kuwafundisha juu ya matumizi ya mifumo yote hii ya ulipaji kodi, ikiwemo mfumo wa e-filing, mifumo yote ya usajili wa magari, mifumo yote ya malipo ya kodi, yote tutaenda kuwafundisha, na kila mmoja ataenda kulipa kodi yake hata kama akiwa kitandani. Mtu ana uwezo wa kulipa kodi yake vizuri, sio lazima akapange foleni benki, sio lazima abebe keshi, sio apende, hata kwa kutumia simu yake anaweza kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Mtu mwenye umri wa miaka 18 ana uwezo wa kuwa na TIN number. Umezungumza pale. Je, ana uwezo wa kupata TIN number yake huko huko kwenye hiyo online kama ulivyosema?
Ni kweli kabisa, mtu yoyote au Mtanzania yoyote, kwanza ni takwa la kisheria, Mtanzania yoyote ambaye ana miaka 18 na kuendelea, ambaye ana namba ya utambulisho ya NIDA, ile namba ya utambulisho ya uraia, maana yake NIDA, Huyu ni lazima awe na namba ya utambulisho wa mlipa kodi ambayo inatolewa bure, ambayo anaweza akatembea kwa kutumia simu yake tu, simu janja, akaingia kwenye website au kwenye tovuti ya Mamlaka ya Mapato ambayo ni www.tra.go.tz. Akiingia pale kwenye taxpayer portal anaweza kwenda kujisevia, kwenda kujihudumia mwenyewe. Kama ni kufanya registration, kama hajawahi kujisajili, anaweza akaenda kujipatia namba utambulisho wa mlipa kodi. Na baada ya kupata ile reference number, atembelee ofisi ya TRA kwa ajili ya kukiprinti kile cheti ambayo itakuwa ni namba yake utambulisho wa mlipa kodi. Na hizi tini tu niseme tu kwamba hii tini ziko aina mbili, kuna tini ambayo si ya biashara na nyingine ambayo ni ya biashara.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.